Assalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Ndugu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huu ni ziara ya Jumuiya ya Dawa ya Uislamu, Judai Dawa Group. Tumetembelea sehemu ndani ya Mombasa County, eneo la Mwembelegeza, Bamburi. Mwembelegeza, na hapa tuliposimama ni ploti ambayo mama amejitolea kwa ajili ya Allah kujengwa msikiti na madrasa. Hili eneo la Mwembelegeza ni sehemu za mwisho mwisho kabisa, karibu na kwa Pastalai. Hivi upande huo huku tayari Pastalai yuko hapo mbele ya hiyo estate. Na hili ni eneo ambao wengi ni Wakristo, Waislamu ni wachache sana, lakini kuna uhaba mkubwa wa msikiti kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu. Na pili, hapo ndo mahali husika kwamba kuweze kuwekwa msikiti ili ni markazi ya kuwafanya wengine kuwa Waislamu, kwa sababu ndivyo alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu waitwe katika dini ya Allah. Iwapo ujumbe wa Allah sehemu kama hizi hautaweza kufika, inakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hili eneo insha Allah ni eneo ambalo linahitajia kujengwa msikiti na madrasa, na biidhnillah azma yetu hapa tuweze kujenga madrasa ya wageni katika Uislamu, ikiwezekana ipatikane hata kama ni boarding pia ya wale ambao wamesilimu wageni, ili waweze kuijua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo insha Allah, kwa haya machache ambayo tunaweza kuieleza, na nafikiri kulingana na plot yenyewe ina mapana ambayo ni ya kutosha alhamdulillah. Kuanzia kwenye gari yetu pale unaona kwenda mpaka mwisho pale karibu na hiyo plot ambayo unaiona hapo, hiyo ni 100, ni 100. Na kutoka hapo inakuja mpaka hapa tulipo kando kando ya mti. Kwa hiyo ni sehemu biidhnillah ambayo inatosheleza kabisa. Huku ni sehemu ambayo bado ni sehemu ya maziara ya wenye ploti, lakini ndugu zangu Waislamu, hili ndio eneo lenyewe husika, na insha Allah tunaomba kwa wenye kupata klipu kama hiyo waweze kuwasiliana na sisi kwa lolote ambayo tutakuwa tunaweza tukajuzana na kheri ambayo inahitajika kufanyika sehemu kama hii. Tunahitaji dua zenu insha Allah kwa wingi. Allah tufanyie wepesi katika malengo ambayo tuko nayo. Ndugu yetu Al-Akh Abubakar tuko naye hapa, ndiye ambaye ametuleta eneo hili na ndiye ambaye aliweza kukabidhiwa sehemu kama hii ili kutafuta namna gani Waislamu wataweza kupata chanzo au msingi wa kuieneza dini yao sehemu kama hii. Kwa hivyo shukran, jazakumullahu khair.